Lakini wacha niende nikakusogezee kwanza kikosi kamili cha wanaume 27 wakiongozwa na goalkeeper number 1 Tanzania 1 A Manula, na mpaka washambuliaji wao wote, nazungumzia wote mpaka yule wa mwisho kabisa, Junior Lukosa. Basi twenzetu tukaanze. Amesafiri ama ameenda Kongo, Aishi Manula, Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim, magolikipa hao, hakuna ambaye ameweza kuachwa hata mmoja. Lakini Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascali CG, Wawa Ibrahim Ame, Erasto Edward Nyoni, Peter Mudua, Kennedy Juma, Gadal Michael, Mohamed Hussein, Tadeo Luanga, Jonas Mkude wameweza pia kuungana na kikosi cha Simba Sports Club kuelekea kule DR Congo. Ukuta tayari umekamilika, lakini pia watu walikuwa na kiu sana ya Jonas Gerard Mkude. Bana, ni for your information ni kwamba Jonas Gerard Mkude na yeye ameweza kuungana na kikosi chake, ambapo hatujapata kumshuhudia uwanjani kwa muda mrefu kidogo, sababu zikiwa ni utovu wa nidhamu ambapo ulipelekea yeye kuweza kusimamishwa, lakini kila kitu kikaenda kuwekwa clear, akapata adhabu ya faini and then maisha yameweza kuendelea na tuweze pia kumtarajia basi maybe akaweza kutokea katika kikosi cha mwalimu wao mpya, namzungumzia Darosa Didier Gomes Darosa. Basi na yeye pia ana uwezo wa kumtumia Jonas Gerard Mkude. Wacha tusubiri na tuone, kwa kuwa pia Tadeo Lwanga ameweza kutak vizuri kabisa nafasi ya Jonas Gerard Mkude, na hata katika mchezo wa Simba na Azam ndiye aliongoza kwa pasi nyingi pale uwanjani. Story hiyo pia naweza kukusogezea mida ya baadaye baadaye kidogo, lakini wacha niendelee na kikosi ambacho kimeweza kusafiri siku hii hapa ya leo kuelekea DR Congo, ligi ya mabingwa Afrika. Mwingine aliyoko na kikosi hicho wa 15 ni Rally Bwalya, Saidi Ndemla, Mzamiru Yasin, Luis Josea Miquissone, Hassan Dilunga HD, Ibrahim Ajibu mwana wa Migomba, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, BM3 namzungumzia Bernard Morrison, lakini pia Francis Nyambura Kahata, Medi Kagere, Miraji Athumani, Mushimba Kopa, Chris Mugalu pamoja na Junior Lukosa. Hicho ndicho kikosi cha makamanda wa Simba Sport Club, makamanda 27 ambao siku hii hapa leo Jumanne wameweza kwenda DR Congo ambapo watacheza mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita Club, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa. Umepata kukisikia kikosi, lakini sidhani kama umeweza kusikia baadhi ya wachezaji ambao hawapo na kikosi, ambapo orodha hiyo ya kikosi cha klabu ya Simba ambacho kimeweza kuondoka kuwafuata wapinzani wao AS Vita kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika unaotarajiwa kuchezwa Januari 12, ikiwa ni kundi A, itaanzia ugenini kabisa kuweza kuzisaka pointi 3, ambapo kwenye orodha hiyo basi nyota wao Perfect Chikwende sio miongoni mwa msafara huo. Ingizo jipya hilo kwenye michuano ya kimataifa amepigwa chini kwa kuwa alicheza akiwa na timu ya zamani ya FC Platinum, hivyo jina lake limeondolewa kwa wachezaji wa kimataifa. Yeye atabaki ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka tu jina lake lilikuwa limekwisha kwenda akiwa ndani ya klabu ya FC Platinum ya Zimbabwe, hivyo basi hawezi tena kubadilishwa ama hayawezi tena kupelekwa majina mengine kwa kuwa tayari la kwake lilikwisha kuwa tena katika namna nyingine ama katika timu nyingine. Hivyo basi tusubiri katika msimu ujao, lakini ataendelea kukipiga ndani ya ligi kuu Tanzania Bara. How about Captain John Raphael Bocco? Bana, Captain John Raphael Bocco hajaweza kuungana na kikosi chake kutokana na sababu za kimatatizo, akiwa hayupo vizuri kiafya tangia alipokuwa anaihudumia timu yake ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilipokuwa ikishiriki michuano ndani, naizungumzia michuano ya CHAN ambapo waliweza kuishia katika hatua ya makundi. Hivyo basi Papa John Raphael Bocco bado anaendelea na matibabu na hajaweza kuungana na kikosi hicho cha mnyama kuweza kuelekea DR Congo. Lakini pia Duchu na yeye alikadhalika ameweza kuachwa kwa sababu ambazo ndizo hizo hizo ambazo pia ni matatizo ya kimajeraha, hayupo vizuri. Lakini wengine wote tumepata kushuhudia wapo na kikosi chao hicho cha Simba Sport Club. Mimi nikwambie tu wewe ambaye unaisikiliza Dream Online TV, wewe ambaye unaipenda Tanzania yako, wewe ambaye unaamini basi ni Simba Sport Club inaweza, wewe ambaye unaamini Simba inapeperusha bendera ya Tanzania, bana, dropisha comment yako hapo chini na uweze kuitakia kila laheri Simba Sport Club, uweze kuitakia mafanikio mema, uweze kuiombea Simba iweze kufanya vizuri, ikatupeperushie bendera kama ambavyo ilifanya msimu wa 2018-19 walipofika katika hatua ya robo finali. Waliweza pia kutuongezea ama kutupiga teke wa Tanzania kuweza kupanda katika ile ranki ambayo tulikuwa tupo nyuma nyuma, lakini pia wao pia kuweza kuwa klabu bora 8 ndani ya Afrika. Sasa hivi wanataka wawe ni ndani ya zile klabu 4. Everything kinawezekana. Cha msingi kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kuiombea timu yetu ambayo inatupeperushia bendera. Hawa ni Watanzania, hata kama kuna mataifa mengine, lakini hiyo ni Tanzania inaenda kuwakilishwa na Simba Sport Club. Mimi pamoja na benchi zima la ufundi la Dream tunasema all the best Simba Sport Club. Mwenyezi Mungu akapate kuwa nanyi mwanzo mpaka mwisho, mkabalize mchezo kwa uzuri, mrejee Tanzania kwa uzuri, lakini pia muweze kujiandaa vyema na mchezo ambao utapigwa Februari 23 mbele ya Waarabu Al Ahly hapa katika ardhi ya Bongo. Naitwa Rehema Hamisi, hii hapa ni Dream Online TV.
Timu inatarajia kuondoka kesho majira ya saa 10 alasiri kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, na tutafika kesho kutwa Kinshasa, Kongo ama zamani Zaire. Tunaondoka na msafara wa wachezaji 26, staff wa benchi la ufundi 9 na viongozi 9. Kwa maana ya eneo la viongozi kuna na staff wa ofisini. Kwa hiyo utakuta msafara wa watu 44 unatarajia kuondoka kesho kuelekea Kongo. Tayari staff wawili, kwa maana viongozi wawili wa klabu ya Simba wapo Kinshasa hivi ninavyozungumza, wakifanya maandalizi ya awali ya kuipokea timu na preparations zingine tukiwa pale Kongo. Msafara huo wa wachezaji 26 unatarajiwa kumkosa captain wa timu John Raphael Bocco ambaye bado hajapona vizuri ingawa ameshaanza mazoezi, lakini kando ya hapo tunakwenda wote kamili tukiwa na matarajio makubwa ya kufanya vizuri sana, inawezekana kuliko msimu uliopita tulipokwenda kwenye mechi ya Champions League. Why nasema hivyo? Timu imejiandaa kiakili, kimwili, lakini imemsaidia sana hizi mechi za Super Cup na mechi mbili za ligi tulizocheza. Kocha wetu ameona mapungufu ya kikosi, lakini kama tulivyomchukua wakati ule tulisema ni mwenye uzoefu kwenye Champions League. Nadhani anajua plani ya kwenda kucheza away, hasa kwenye jiji kubwa la Kinshasa na dhidi ya club kubwa kama Vita Club. Nalowaomba Watanzania wakati timu inaondoka kesho, nalowaomba wana Simba wakati timu inaondoka kesho ni kuiombea kwanza tufike salama, tufanye maandalizi yetu mazuri, tukitarajia Ijumaa saa 2 usiku kwa saa za Kongo tutakaposhuka dimbani dhidi ya Vita Club tupate matokeo ambayo yatatupa mwelekeo sasa wa jinsi ambavyo kundi letu litakavyokuwa.
La mwisho katika hili ni kuwaomba Watanzania wanaoishi Kinshasa watupe support yao, watupe support yao kwa hali na mali, wajue sisi ni club kutoka Tanzania na waamini kwamba kufanya vizuri kwetu kutawapa heshima kubwa kule wanapoishi. Tayari maandalizi mengine yote yamekaa vizuri. Wenzetu waliotangulia Kongo wametuambia wamepata mapokezi mazuri kutoka kwa embassy yetu pale ya Kongo, na tunaamini kama inavyotokea katika mechi zote za ugenini tutapata kila aina ya ushirikiano kutoka ubalozi wetu wa Kongo. Tuwatakie kila la heri mashujaa wetu hawa na wawakilishi hawa wa nchi ambao wanasafiri kesho, na inshallah wafike salama kule jijini Kinshasa ambapo watapitia pale Addis.